Jiandae, utamuona huyo ambaye amekuja amemaliza shauri la Mungu la kusamehe dunia kwa wao wanaotaka kusamehewa. Lazima leo usikilize neno jepesi linaloitwa Mungu kusamehe dunia. Sasa nikuambie lile ambalo limenileta toka mkoa wa Arusha. Tutakutana nalo katika Injili ya Yohana mlango wa 20. Injili ya Yohana mlango wa 20 mstari wa 11. Usijali shida ulio nayo, utatulia tu. Nikianza kusoma neno sijafika mbali, utajikuta umetulia. Utajikuta moyo unaopepeta umetulia, kichwa kinachokugonga kimetulia, mawazo ya kwenda kujinyonga yamehama. Kwa hiyo sasa, hembu napoanza kusoma tulia. Nimuombe mchungaji kiongozi wetu wa mkutano huu, Mchungaji Makala, anisomee mstari wa 11 Injili ya Yohana mlango wa 20 na kuendelea kidogo tu. Karibu mchungaji. Huwa nawasumbuaga wale wachungaji wenyeji.
Neno la Bwana linasema, lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akalia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Yesu akamwambia Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, Yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Sante sana, Mungu akubariki. Ninaomba nikuletee mtu. Sasa tuanze kuongea. Ninaomba nikuletee mtu aliyeuawa, hakufa. Hakuwahi kufa kwa ugonjwa wa malaria, hakuwahi kupata ajali, hakuwahi kuangukiwa na mti. Nikuletee mtu aliyekuwepo duniani miaka 2000 iliyopita. Nipe sikio na kuomba unipe sikio. Walimuua huyo mtu. Ninakwambia habari ya mtu aliyewahi kuishi kwenye hii dunia unakoishi, mtu anayekula chakula, mtu anayesikia kiu, anahitaji maji ya kunywa, mtu anayesikia usingizi kama wewe na kama mimi, mtu ambaye ukimpiga anaweza akaanguka chini akazimia. Aliyeuawa, aliuawa miaka 2000 iliyopita, wakamweka kaburini. Baada ya kuhakikisha amekata roho, wakamuingiza kwenye kaburi. Wakasimama pale siku ya kwanza wakiangalia kinaenda kikatokea nini, huyu mtu tumemuua, tumemweka kaburini. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Walipomuua wakamweka kaburini, wakamlinda. Wakasema na tutahakikisha tumelinda huyu jamaa, wasije rafiki zake wakamuiba. Alafu wakaanza kusemezana uongo kwamba yule mtu hajaibiwa, ila ni kwamba amerudiwa na uhai. Kwa hiyo wakamlinda. Maaskari vikosi vinne vya maaskari wanne wanne, 16 jumla, na mikuki na sime na mishale. Wakasema tunamlinda hapa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa majira ya saa 9. Sasa saa 9 imeshapita kidogo. Wakamweka kaburini. Kesho yake ni siku inaitwa Jumamosi. Kesho kutwa yake ni siku inaitwa ya Jumapili, au kwa lugha nyingine ya Biblia pia siku ya kwanza ya wiki. Ukipenda kusema Jumapili, ukipenda kusema siku ya kwanza ya wiki. Akaja mtu mmoja mwanamke alfajiri sana, anamtafuta yule marehemu. Lengo la huyu mwanamke kumpaka mafuta asioze huyo mtu. Kufika pale kaburini, akakuta ule mlango wa kaburi, maana wakati huo makaburi yalikuwa na milango, ni jiwe likubwa, jiwe likubwa kama hili jukwaa labda, unachimba kwa kuelekea mbele, sio kwa kwenda chini, unalichimba linakuwa pango, sema pango. Akakuta lile jiwe ambalo limeziba pale mbele ya lile kaburi au mbele ya lile pango, lile jiwe limeziba hapo mbele, mtu asiweze kuingia, alipo lile jiwe. Kachungulia, kachungulia, Akahisi ule mwili maiti au mwili wa marehemu haupo. Kuanzia hiyo siku mpaka leo, walipoona ule mwili haupo, dunia italia na dunia itacheka. Kuanzia hiyo siku, nipe masikio yako, kwa sababu yeye aliwekae jua na kuweka mwezi usiku, kwamba nyakati zibadilike, ije mchana, ije usiku, ije wiki, ije mwaka, ije mwezi. Yeye aliyeweka nyakati ziwepo, jina lake ni Muumba. Amemaliza kazi, amemaliza kwako wewe. Huyo mtu ambaye nimekuambia alikufa miaka, aliuawa miaka 2000 iliyopita, dunia nzima inamjua, kwa sababu hakuna nchi utakayokwenda hawataongea habari ya Christmas, haipo. Hakuna nchi utakayokwenda, hakuna ofisi utakayoingia wasikuambie kesho ni sikukuu, hatufungue ofisi. Kesho ni sikukuu ya Christmas, kesho ni sikukuu ya Pasaka, hatufungue ofisi. Hakuna nchi utakayokwenda. Nenda Uarabuni, nenda Italy, nenda Iraq, nenda Assyria, nenda Afrika ya Kusini, nenda Ulaya, nenda Uingereza, nenda Canada, nenda Amerika. Wanajua siku ya Christmas, wanajua siku ya Pasaka. Christmas kuzaliwa kwa mtu fulani, Pasaka kuuawa kwa mtu yule aliyezaliwa Christmas. Jina lake, inua mkono wako juu. His name is Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo. Mpigie makofi kabla sijaendelea. Nimekuambia kuanzia ile siku kaburi la huyu Yesu, wakina Mariamu, wakina Petro, wakina Yohana, huyu aliandika Injili ya Yohana. Kuanzia ile siku ya Jumapili walipofika pale kwenye lile kaburi, wakakuta mwili wa Yesu haupo. Mungu alimaliza kazi juu yako. Mungu alimaliza kazi juu yako. Mungu ninayezungumza ni Mungu aliyekuumba. Mungu ninayezungumza sio Mungu wa dini ya Kiyahudi au Mungu wa dini ya Watanzania au Mungu wa dini ya Waamerika. Naongea habari ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Siongei Mungu wa madhehebu. Siongei Mungu wa dini yako. Siongei Mungu wa dhehebu lako. Siongei Mungu wa kabila la kwenu. Siongei Mungu wa taifa lako. Siongei Mungu wa ukoo wa kwenu. Siongei Mungu wa mke wako na mume wako na watoto. Maana kila mtu anaweza akatengeneza kitu akakiita Mungu. Wameru wanaweza akatengeneza kitu akaita Mungu. Wamasai wanaweza akatengeneza kitu chao, Wamasai wakasema huyu ni Mungu wetu. Wahindi wanaweza akatengeneza kitu chochote akasema huyu ni Mungu wetu. Wakuri ambao wako kwenye mji wa Tarime na wilaya ya Tarime, mnaweza mkatengeneza kitu hata ule mlima pale mbele, akasema sisi ule mlima pale na mnara wa saa wa simu kwa pale, sisi tutakuwa tunaabudu ule mlima ndio unatuletea mvua. Mimi siongei habari ya Mungu wako uliyemtengeneza, ninaongea habari ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ndiye nazungumza habari zake. Ndiye huyo nasema, akasema amemaliza kazi kwa sababu amekwisha kumtoa yeye awezaye kuhukumu mauti. Yesu Kristo mhukumu wa mauti. Mhukumu wa mauti kitu gani? Mhukumu wa mauti kitu gani? Mungu akasema Mwanzo, kwenye kitabu cha Mwanzo, tuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu.
Mungu akamuumba baba yako na baba yangu wa kwanza, jina lake Adamu. Mungu kwenye Adamu, mwili wa Adamu, akamtengenezea Adamu mama yetu wa kwanza duniani kukanyaka hii dunia, jina lake Eva. Hawa wawili, mume na mke wake, mtu wa kwanza kuwepo kwenye sura ya dunia, Adamu na Eva. Wakamwambia Mungu, hatuwezi kukutii. Nilikuwa nakuuliza habari ya mauti. Mauti ni nini? Kuharibu mauti. Adamu na Eva, Mungu akasema sasa mnitii. Baba yetu wa kwanza na mama yetu wa kwanza, sasa mnitii. Mungu akaondoka akarudi juu mbinguni. Wakatazama na Adamu na Eva. Akaja jamaa watatu, mgeni rasmi. Jamaa watatu ambao umemtengenezea chumba nyumbani kwako. Wangapi hapa ambao kwenye kila chumba kuna hirizi? Mejaa hapa. Kwenye kila chumba kuna kinyago. Kwenye viuno mmejaza vinyago. Unacheka maana nimesema kweli. Uko sawa? Kwenye viuno mmejaa vinyago. Kwenye matandiko ya kitanda pamejaa vinyago. Jikoni kule vinyago. Pale mlango wa kuingia nyumbani vinyago, mmechimba pale mkafukia vichupa na vinyago huko ndani. Wakina mama kwenye mabegi yao wamejaza vinyago. Wakina baba kwenye pochi zenu zile ambazo zinashika fedha, kuna vitu vimesukwa pale vinyago. Haukuanza wewe, hawakuanza kule Arusha, hawakuanza Wahindi, alianza Adamu yeye na Eva. Ninakuletea imekwisha. Alianza Adamu na Eva. Mungu akamaliza miaka 4000, 1, 2, 3, 4. Baada ya kumwambia Adamu na Eva, mmekataa kunitii, mmemfuata shetani. Shetani alikuwepo duniani kabla Adamu na Eva kuumbwa. Unasikia Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nchi ilikuwa ukiwa. Alikuwepo shetani aliyekwisha kufanya dunia kuwa desolate, ukiwa. Adamu na Eva wakiumbwa, Mungu akawatahadharisha, lakini hakuwaambia kwenye hii dunia kuna mbaya wenu, kwa hiyo mkae chonjo. Mungu hakuwaambia hivyo, ila alijua shetani atakuja yamkini wakati wote kuja kuwanyemelea hawa Adamu na Eva. Kwa hiyo Mungu alichowaambia, mnitii hili nalowaambieni, nimewapeni dunia yote, nimewapeni matunda yote, bustani yote, mboga zote, samaki wote, ndege wote, lakini nimeweka pale kielelezo cha ninyi kunitii au kielelezo cha ninyi kuniasi. Matunda ya ule mti pale katikati ya bustani ya ujuzi wa uovu na usio uovu, msili yale matunda. Lakini lengo la Mungu, ngoja niwape mtihani kama watanitii ama watatii yule ambaye siku zote tangu mbinguni anashindana na mimi. Jina lake kabla hajatolewa juu mbinguni alikuwa anaitwa Lucifer. Akashindana na Mungu, akatupa duniani, akaiharibu dunia. Huyo Lucifer, shetani ambaye Mungu aliutahadharisha kwamba kuna mbaya wenu humu kwenye hii dunia ambao nimeweka. Akaja baada ya Mungu kuondoka na kurudi mbinguni, akaja shetani kamwekea mtego Adamu na Eva. Vile Mungu wa mbinguni alivyowaambia, mkila matunda ya ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya mtakufa. Shetani akaja akasema, mtakufa, mtakufa muuawe na nini? Yaani hivi mnaamini kila kitu Mungu anachozungumza huyu Mungu kwamba ni kweli? Hamwezi mkafa zaidi sana, mtafanana naye. Na wewe unasikia nini hapo? Kwamba kwa kosa la kuiba Mungu atakutia hukumuni. Unasema hakuna hukumu yote, mbona kila mtu anaiba? Kwa uzinzi Mungu atakutia hukumuni. Unasema mbona kuna mtu ambaye afanye uzinzi duniani? Unaona kama hilo neno la kwamba utakufa kama ni masimulizi, ni porojo tu zinazoitwa za Mungu. Adamu, Eva Wakamchukulia Mungu ni mpiga porojo. Nisikilize na kuomba usitoke, kwa sababu muda mfupi ujao utamuona huyu unayesema habari zake akisimama mbele yako, akilifanya ambalo hukuamini kwamba Yesu atalifanya hilo jambo kabla ya siku zako za kuondoka duniani. Leo ni siku njema, utaiona siku njema, utaiona siku njema, utaiona siku njema, siku njema, wema wake Mungu. Leo baadhi yenu hautaka usahau. Nisikilize. Akaja shetani pale bustanini, vile Mungu alivyomwambia Adamu na Eva watii, vile Mungu anavyokuambia umtii, usiibe, usitukane, usilewe, usiabudu mairizi. Shetani akaja akamwambia Adamu na Eva, hamna lolote, hamna lolote, utakufa hakika. Shetani akaja, ambaye ni mshindani wa kila jambo la Mungu wa mbinguni, kama alivyo mshindani kwenye kila jambo la mbinguni maishani mwako, kama anavyokuambia hakika hutakufa. Akaja akamwambia Adamu na Eva, hakika hamtakufa. Mungu akaja baada ya wao kukosa na kwenda kula ile tunda ambalo walizuiwa wasile, mtihani wao kiashiria watamtii Mungu au watamtii Mungu, wakavunja agizo la Mungu. Mungu akajua, aha, wamekataa kunitii, wamemtii shetani. Akaja Mungu pale bustanini akawaambia Adamu, umekula lile tunda nililokuambia usile, ukila utakufa. Mungu akaja akamwambia Adamu na Eva, mbona umetoroka hapa nilipokuandalia makao yako? Umekula tunda lile nililokuambia usile, na kwamba ukila utakufa. Adamu kwa kiburi, kwa sababu ukishakuwa unamtii shetani kama mnavyomtii wengi wenu shetani, kiburi ndiyo ngome. Kiburi ndiyo ngome. Kiburi kimejaa ndani, yani jeuri. Adamu akamwambia kwa jeuri Mungu, si huyu mwanamke ulinipa? Mungu akamwambia, ni mimi unanijibu hivyo? Akamwambia hivyo. Akamwangalia Eva, kwa nini wewe umetenda hili? Eva na yeye akusema nisamehe. Kafuata kauli ya mume wake hivyo hivyo tu Adamu. Inakupa shida gani kupiga magoti na kumwambia Mungu nisamehe? Want to question you. Naomba nikuulize. Unapata shida gani kumwambia mke wako nisamehe? Unapata shida gani? Unapata shida gani kumwambia mtoto wako, japo ni mtoto wako wa pili wa tatu, nisamehe mwanangu nimekukosea? Unapata shida gani? Kiburi. Kiburi hakiombi msamaha. Kiburi, jeuri ya moyoni. Moyo wa mtu ambaye anaenda kufa kwa kiburi hauombi msamaha. Mke wake Adamu naye hivyo hivyo akasema, muulize nyoka shetani, muulize shetani. Mungu akanyamaza kama mshindwa, kama ameshindwa. Akamwangalia shetani, wakati huo anaitwa nyoka. Mungu akamwangalia, akachukua uso wake akamwangalia nyoka shetani. Kwa nini wewe shetani umefanya hivi kwa watu wangu? Akaweka laana. Lakini kitu ambacho lazima nikitaje sasa hivi hapa, kifo kikazaliwa. Kifo kikazaliwa. Mauti ikazaliwa. Kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo, kuanzia mlango wa kwanza, wa tatu, wa nne, wa kwanza, wa pili, wa tatu, hautaona mahali ambapo kwenye uumbaji wa Mungu kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, hautaona mahali ambapo Mungu akasema kifo na kiwepo au akaumba kifo. Hakuna. Kifo kikazaliwa. Kifo kikazaliwa kwenye mtoto akiwa kwenye tumbo la uzazi. Kifo kikazaliwa. Mtoto anafariki hajazaliwa. Kifo kinamfuata mtoto wa miezi mitatu. Unasikia yule mama mwanamke anasema hakuwa riziki. Kifo kikazaliwa kwenye tumbo la kuzaa. Kifo, mauti. Baadaye unasema sasa hivi mbegu za kupandikiza tufuate India.
Kifo kikazaliwa paa kwenye tumbo la uzazi, kisiumbike kitu kilicho hai, tumbo la uzazi lijae mauti tu. Hata na viungo vya mwanamume huyu, kama sio mke wake basi hata na viungo vyake vile ambavyo vingeendelea kuzalisha uzao. Sasa hata na kwenye mwili wa huyu mwanamume pawepo mauti tu kwenye viungo vyake ambavyo vingezalisha uzao. Kifo kikazaliwa bila kujali umri, bila kujali miaka 140. Metusela alikuwa na miaka 969. Metusela miaka 900 ni kama 1000. Leo hii mtoto wa miezi mitatu ameumbika tu miezi mitatu nyuma tumboni. Sasa mauti nasema unangojea nini? Unataka kukaa hapa mpaka uje upate na macho na akili alafu uzaliwe au hospitali uende na shule kindergarten? Toka muda huu huwa umechelewa kuondoka. Anaporomoka mtoto kwenye tumbo la uzazi, wanalia ewi. Miaka 1000 tangu Adamu atangaziwe kifo na uzao wake, miaka 1000, 2000, 3000, 4000. Mungu akakaa juu mbinguni, na kuanzia mwanzo kabisa Mungu akakaa juu mbinguni akasema na mwanaye Yesu Mwokozi wa ulimwengu, wakati huo anaitwa Neno. Wakaangalia duniani tunavyokufa, hatujazaliwa tumeshakufa, miaka mitatu ameshakufa. Na kufa sio kufa na roho ikamrudia Mungu. Mwanadamu ana sehemu mbili. Mwanadamu ana mwili wa nje, mwanadamu ana mwili wa ndani, inaitwa roho. Ukisha kufa hamrudii Mungu yule ambaye ndiye aliyekuumba. Nikisha kufa, kama ulivyosikia kwa kina Adamu na babu zetu wakifa, moja kwa moja tunakuwa mali ya yule aliyetuletea kifo, Shetani. Huko anakoishi ndiko tunakoishi naye. Mungu akaangalia jinsi ambavyo wanadamu wote aliotumba kwa sura na kwa mfano wake, bila hata kutabiri. Hakuna awezaye kutabiri nitakufa kesho. Ameshakufa Shetani, amevuna. Mungu akasema yatosha. Mwaka 1000, 200, 300, 4000, Mungu akasema lazima nitafute suluhu, suluhu ya kukomesha kifo kwa viumbe nilivyoviumba kwa sura na kwa mfano wangu, wewe na mimi. Naomba usimame juu, naomba usimame juu. Simama juu nikwambie habari njema. Weka mikono yako miwili kifuani. Kwa dakika 15 zijazo utaona kitu ambacho habari njema, wa habari njema utaona akikutendea habari njema hapa. Habari njema ni nini? Mungu akashindwa kuvumilia kifo kinavyokutesa, akashindwa kwa miaka 4000, kwa miaka 4000 Mungu wa mbinguni akiangalia dunia ya wanadamu wa makabila yote, lugha zote, koo zote, jinsia zote, wake na waume. Nisikilize, hauendi kuondoka hapa na ugonjwa wako wa kisukari. Hauendi kuondoka kwenye uwanja ukiwa kiziwi siku ya leo. Hauendi kuondoka hapa ukiwa bubu siku ya leo. Hauendi kuondoka hapa ukiwa kipofu siku ya leo. Hiyo ndio habari njema. Hauendi kuondoka hapa ukibebwa juu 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 na jemedari wa kifo. Hiyo ndiyo habari njema. Hauendi kuondoka right here kwenye huu uwanja, na tunakuachia mapema upate nafasi ya kwenda kutafuta vocha na kuwapigia wote unaojua simu, wote unaojua. Kama kuna wagonjwa wamo kwenye hospitali, wodi mahututi. Na niliwahi kwenda Muhimbili nikakuta kwa mdogo wangu yuko mahututi Muhimbili mwaka juzi, anafanywa operesheni ya kichwa ya ubongo. Kama una mtu mahututi, baba yako, mama yako, dada yako, ama ni wewe, mahali gani ambapo umekuwa mtumwa wa hofu, ili ini litaniua, huu mgongo utaniua. Unasikia mama anamwambia binti yake, sijui kama hiki kifua ndio njia ya mlango wangu wa mauti. Hauendi kuondoka kwenye uwanja huu wa Serengeti.
Hauendi kuondoka. Inua mkono wako mmoja juu, mwingine weka kifuani mwako, mkono wako wa pili weka kifuani mwako. Hauendi kuondoka. Ninaitangazia Tarime wote, mawaziri wote, marais wa dunia, hakuna anayekwepa kifo. Marais wa dunia nini hana? Hana hela. Hospitali ipi ambapo rais hatatibiwa? Hospitali ipi? Majeshi mangapi ambayo yatamzingira rais kifo kisije kikamshika? Kifo hakijui rais wa dunia, wa nchi yote, wa Amerika, wa Ufaransa, Ujerumani, wa Tanzania, Afrika, Malawi, Burundi, Kenya, Belgium, Uingereza. Marais wanakufa, matajiri wanakufa, isipokuwa wewe. You are not going to die. Nitakupa solution sasa hivi. Nimetumwa nijulishe dunia, sio nimetumwa nijulishe Tarime. Usidhani ndio naanzia hapa, yamkini hapa namalizia. Sielewi dunia ambayo sijaikanyaga. Singapore nimekwenda, India nimekwenda, Italy nimepapita, Belgium nimepapita, Ujerumani nimepapita, Uganda nimepita, Kenya nimepita. Sio naanzia hapa. Mtwara sijaenda tu, Iringa nimekwenda, Mafinga nimekwenda, Moshi nimeenda, Dar es Salaam kule Kariakoo nimekwenda. Nilianzia kazi na Kariakoo, masoko ya iliyoko Tanzania, Dodoma, Shinyanga nimekwenda, Mwanza nimekwenda, Sengerema nimekwenda, kila mahali nimekwenda, kila mahali ambapo Mungu aliniambia sasa elekea huku nimeenda. Sio kwamba naanzia hapa. Kuna solution ya kifo ambacho Mungu alisema sasa, kwa kuwa umeniasi, sasa kifo na lazima kikung'ate, anzia utosi hadi unyayo. Kuna way out. Kuna way out. Kuna mlango wa kutokea. In Jesus name. Mungu akatafuta mlango wa kutokea. Mungu Yehova akatafuta mlango wa kutokea. Na kama nje ya uwanja kuna wagonjwa mahututi, hivi ninavyozungumza tuna nusu saa hatujaondoka hapa. Anzeni kuingia kwenye kiwanja mlioko nje. Mji mzima huu utaruki, uingie ndani, utatoka, utasimulia. Mungu akatoka, Mungu akatoka, Mungu akatoka kama yule mama aliyetoka na mtoto wake. Mama ametoka na mtoto wake. Shusha mikono yako miwili, weka kifuani, jiandae kwa uponyaji wa kila kitu kwenye maisha yako na miungu yote, miungu yote na sanamu zote nyumbani kwako. Jiandae, jiandae. Biblia inasema kwamba kwenye Waebrania mlango wa 2 mstari wa 14, Mungu akasema, nimechoka kuona watu wangu wanabebwa na mauti vile mauti inavyotaka. Wewe hukufahamu kwamba mauti ni mtu. Mauti ni mtu asiye na mwili. Kwenye Biblia utasikia Mungu akashika mauti akaitupa kwenye jehanamu. Mauti is a spirit, a dominating spirit baada ya Adamu na Eva kumkosea Mungu. Kilichoumbuka, kilichosimama sasa kwenye dunia, earth inaitwa earth, sio kwenye Mars kule au kwenye Venus wala kwenye Moon wala kwenye Jupiter, kwenye hii earth. Wale wa jiografia, earth. Mauti ikaubuka ikasema hii earth is my property, mali yangu. Baada ya Adamu na Eva kukufuru urithi wa kurithi dunia, mauti ikaibuka, ikaibuka. Ibilisi katema ha, katema ha, mauti. Mauti ikaibuka, ikaanza kumtafuta kila mtu aliyepo duniani na atakayezaliwa na atakayezaliwa na atakayezaliwa. Kwa kila mtu aliyezaliwa kuanzia Adamu na watoto wake na watoto wake na watoto wake na watoto wake, na wewe ni mzao wa Adamu na mimi, mauti inakungojea. Mungu akatoka akasema, sijisazii mtu yote duniani, sijibakizii mtu yote niliyemuumba kwa sura kwa mfano wangu. Habari njema ndio hii. Akamwambia Yesu. Yesu kipindi hicho alikuwa anaitwa Neno. Utasoma kwenye Yohana mlango wa kwanza. Hapo mwanzo palikuwepo Neno, naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu.
Na vitu vyote vilivyoumbwa vimeumbika katika yeye, na pasipo yeye hakuna kitu ambacho hakikuumbwa kwa njia ya neno. Yesu ndiye neno. Kwa unaposikia Mungu akasema pawe jua, pawe jua, na ardhi izae matunda na mimea na wanyama, neno. Mungu akamshika Yesu ambaye alikuwa anaitwa neno. Hakuwa na mwili. Yesu hakuwa na mwili wa nyama na damu. Yesu huyo neno hakuwa mwili ule ambao ulizaliwa na Mariamu. Hapana, hakuwa na mwili. Mwili Yesu amekuwa nao miaka 2000 tu. Mungu akasema ninaenda kukupa mwili ukaiharibu mauti. Ninaenda kukupa mwili ukaiharibu mauti. Na namna utakavyoharibu, nitaruhusu mauti ije juu yako pale msalabani. Napanga utaratibu wa wewe kuzaliwa duniani. Ninakupa mwili kupitia kwenye binti anaitwa Mariam. Ninaenda kukupa mwili wa nyama na damu, mwili kama wa wanawake wote walioko duniani, mwili kama wanaume wote walioko duniani, mwili ambao ni kama mwili wa watenda dhambi wote duniani. Nione kama mwili wako na wewe utatenda dhambi. Kama mwili wako wewe hautatenda dhambi, hautasunya, hautaiba, hautatukana, hautafanya uzinzi, wala ibada ya sanamu, wala kulewa, wala kuiba, wala kuua. Kama hautatenda dhambi yoyote duniani mpaka mauti, na mauti ya msalaba wa Filipi. Kwa jinsi Yesu alivyokuwa mtii, akatii, akawa mtiifu hadi mauti, na mauti ya msalaba. Nikiona umeingia kwenye mauti ninayokwenda kuiweka juu yako kutokana na mauti iliyo kwenye watu, nitabeba dhambi zao zote. Naenda kuchukua dhambi za dunia nzima niweke juu kwenye mwili wako, nikuhukumu wewe pale msalabani. Ninaenda kukuhukumu wewe, na lengo langu la kukuhukumu wewe ni waache kuhukumu wanadamu wanaokwenda kufanya dhambi. Wewe unaenda kuwa fidia ya hukumu ya wao wote, ili mradi kama watakutii, kama wataitika utaratibu wangu huo. Mungu akampa Yesu mwili. Biblia inasema kwamba yeye Mungu, Yesu anakuja kusema kwenye Waebrania na kwenye kitabu cha Zaburi, Mungu Baba, ninajua dhabihu za kuteketezwa, sadaka za kuteketezwa na dhabihu za sadaka haukupendezwa nazo. Umenipa mwili, niko tayari kuyatimiza mapenzi yako. Yesu akazaliwa kwenye hori la kulia ng'ombe, akazaliwa na binti Mariam kwenye hori la kulia ng'ombe. Yesu amepewa mwili, amezaliwa kama kiumbe, wewe na mimi. Lengo la Mungu alikuwa amechoka. Lengo la Mungu aliyoko mbinguni amechoka kuona jinsi mauti inavyokung'ata, na ikishakung'ata kupitia kwenye figo au kwenye ini au kwenye moyo au kwenye kisukari au blood pressure au kwa kuchoma kisu, ikishabisha hodi mauti, ikisha leo naenda nyumbani, naenda kwa yule mwanamke, ikishabisha hodi tu unaanza kukimbia huko na huko, jamani, nasikia mgongo, nasikia tumbo, nasikia kifua. Mauti imeanza. Na mauti haina nguvu mahali ambapo hakuna mtu ametenda dhambi. Haiwezi kuja. Maana mauti haikuja kwa Adamu mpaka pale Adamu alipotenda dhambi. Nguvu ya mauti ni dhambi. Ukisunya tu, ukatukana tu, ukaiba tu, ukazini na viungo vyako, kalewa, lolote utakalolifanya Mungu wa mbinguni hataki. Hiyo inaitwa dhambi, kumtendea Mungu asilolitaka. Na lolote utakalo wewe au mimi kutenda ambalo Mungu hataki umtendee, ni kama umesema mauti njoo, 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 njoo. Hayupo mtenda dhambi duniani. Marais wote watende dhambi wanavyotaka, Lazima mauti itawabeba tu. Mawaziri, lazima dhambi, mauti itawabeba tu, na uwaziri na uraisi na kamando wa kivita na marubani wa ndege na madaktari na wanasheria na waliobobea kwenye sayari na kupeleka watu sayarini, ili mradi pale Mungu alipo, huu mtenda dhambi wa Mungu wa mbinguni, mauti ni halali kuja. Yesu akaambiwa nenda batilisha mauti. Akapewa mpango na Mungu wa mbinguni na utaratibu wa kuzaliwa. Akazaliwa, akafikisha miaka 33 na nusu. Wakati ukatimia wa yeye sasa kuikabili mauti ama mauti mkabili. Akafika msalabani, wakampigilia pale msalabani. Leo ni kama tunafungua mkutano. Akafika msalabani pale, wakampigilia msalabani saa 3 asubuhi siku ya Ijumaa. Usidhani ni watu walimuua Yesu. Nisikilize. Usidhani ni watu walimuua Yesu. Aliyemuua Yesu, inua mkono wako juu. Aliyeamuru, aliyepanga ratiba na mchakato wote wa Yesu auawe ni Mungu wa mbinguni. Ni Mungu wa mbinguni. Ni Mungu wa mbinguni. Bakiza mkono wako juu. Aliyeratibu utaratibu wote wa Yesu kuzaliwa na kuuawa ni Mungu wa mbinguni. Pilato anasema hivi. Pilato anamwambia Yesu, wewe mbona unijibu? Haujui mimi ningeweza nikakuweka huru usiuawe? Na naweza nikaamuru kauawa. Yesu anamjibu anasema, wewe usingepewa mamlaka toka juu mbinguni, wewe usingeweza kuniamuru niuawe. Mungu wa mbinguni anasema Mungu, kwa maana jinsi Mungu alikupenda akamtoa mwanae pekee, akamtoa. Yohana mlango wa 3. Ni Mungu wa mbinguni akamtoa mwanae Yesu. Miaka 33 ilipofika, Mungu akasema sasa nenda kauawe. Nenda kauawe ukabebe hukumu ya mauti ambayo watu wangu wangetumikia hiyo mauti. Nenda ukauawe na kukabidhi mikononi mwa wauaji, na kukabidhi mikononi mwa wauaji wakuwe, natafuta suluhu ya mauti kwa watu wangu, na mauti hasa ambao Mungu anaangalia. Maana mauti, bakiza mkono wako juu. Kuna mauti katika hatua mbili. Kuna mauti ya huu mwili unaonitazama naongea na wewe hapa, na kwenye Biblia hapo nasikia juu ya hawa, mauti ya pili haina nguvu. Mauti ya pili ni hii, bakiza mkono wako juu. Kuna hii mauti ambayo tunazika watu alafu tunavunja matanga. Tuna hii mauti ambayo tunapeleka watu mochwari. Hiyo ndio mauti ambayo dunia inajua. Lakini baada ya mtu kupelekwa mochwari na siku ya mazishi kufanyika, mauti ya pili, Mungu ana mauti ya pili. Huyo mtu ambaye mlishamweka mochwari, mkaenda mkamchukua, mkaenda mkafanya mazishi kwenye kaburi lizuri, na baada ya kuvunja matanga, huyo huyo mtu tunaomzika sisi, kuna kitu kinachoitwa siku ya kiyama ya wafu. Kwenye neno la Mungu kuna siku ya kiyama ya wafu. Siku ya kiyama ya wafu ndiyo mauti ya pili kwa kila mtu yeyote ambaye Yesu hakuwahi kumsamehe. Kiyama ya mauti, kiyama ya wafu ndiyo mauti ya pili kwa mtu yeyote ambaye Yesu kwa siku zako za kuishi duniani haukuwahi kusamehewa. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Na mauti ya pili ni kwamba yule mtu ambaye tulimzika ile siku na baadaye tukavunja matanga, siku ya kiyama ya wafu, huyo mme wako, huyo mke wangu, huyo mme wangu, huyo mtoto wako, baba yule, mtoto yule, huyo mtu ambaye tumeshamzika, na nadhani tumeshazika watu wengi mno. Baba yangu hayupo, mama hayupo. Hawa watu ambao wameshazikwa kuanzia Adamu mpaka leo, wote Mungu atakuja kuwafufua na kurudishia ile miili iliyorudi mavumbini roho zao. Amekata roho, itakuja kurudi. Kila mwanadamu ana mwili wa nyama na damu, Na ndani mwake nasikia amekata roho. Mungu atakuja kurudisha roho za wote na kufufua yale mavumbi yaliyokwisha kuoza mpaka wakalima hapo na mioko na minazi na mahindi. Watafufuliwa wote. Kila mtu aliyewahi kuzaliwa duniani akazikwa, akarudi mavumbini, akawa rutuba, akawa udongo, alafu akaotesha hapo watu, mimea na miti na misitu. Watakuja kufufuka kila mmoja kuanzia pale, kutoka pale ambapo mwili wake ulizikwa, akawa udongo, akawa rutuba. Mungu anaweza huo. Hiyo inaitwa kiama ya wafu. Atarudisha ile miili yote yote na kurudisha zile pumzi, zile roho zote. Hiyo inaitwa kiama ya wafu. Hiyo ndio mauti ya pili. Mauti ya pili sasa ni kila mtu aliyewahi kufa akazikwa, Mungu atamfufua, ataurudisha mwili ule ule, jinsia ile ile, umri ule ule. Kama alikufa akiwa na miaka 300, miaka 800 iliyopita, atafufuka hivyo hivyo na umri wake miaka 300. Kama alikuwa na miaka 70, atafufuka hivyo hivyo. Na nguo gani? Kitenge, kanzu, suti. Atafufuka hivyo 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 hivyo, kama unavyoona Lazaro kwenye kitabu cha Injili ya Yohana. Yesu akasema, Lazaro njoo huku nje. Yesu atamleta, njoo huku nje, toka katika kaburi, alafu nakuingizia pumzi yako, hakuna mahali pa kukimbilia. Sasa anakuingizia pumzi yako ile iliyoachana na mwili wako miaka 700 iliyopita, miaka 3000 iliyopita, miaka 4000 iliyopita. Hiyo inaitwa kiama ya wafu. Watafufuliwa wanadamu wote, na wale wote ambao Yesu Kristo hakuwa amebatilisha kwa mauti ya jehanamu, wote shika njia, watatupwa kwenye jehanamu, bahari ya moto. Amini hilo, amini hilo. You just have got to understand that. Lazima tu uamini, lazima uamini kwamba mauti ya pili ambao ni mwili na roho, vyote viwili Mungu avishike. Si ndiye ameviumba? Atavishika and he's going to do it. Alafu ulivyokuwa siku ile ulivyokufa, ukarudi mavumbini, wakakuzika kwenye jeneza, wakavunja matanga, atarudisha pumzi ile, roho ile iliyotoka ndani mwangu, ndani mwako. Everybody utakuwa juu ya nchi. Hiyo ni kiama ya wafu, inakuja very fast. Atakutupa, atanitupa. Yeyote uliwahi kuwa na dhambi bado. Ulipokufa ulikuwa na dhambi bado. Siku ile wewe unaondoka duniani wanakupeleka mochwari, ulikuwa ni mtukanaji bado, ulikuwa ni msengenyaji bado, ulikuwa unaiba bado, ulikuwa ni mzinzi bado, ulikuwa unaabudu miungu bado, ulikuwa unaiba bado, ulikuwa unaabudu sanamu, ulikuwa unaua watu bado, ulikuwa unasema uongo, ulikuwa unavuta bangi, ulikuwa ni mlevi bado, ulikuwa na mairizi bado. Ulikufa ile siku ulipokufa wakasema ni baba yangu amefariki, mama yangu amefariki. Ulikuwa ni mcha Mungu mtakatifu, umeshasamehewa dhambi na yule muharibu dhambi ndani mwa wanaokwenda kuokolewa kusamehewa. Ama ulikuwa wewe ni mfuasi wa dhambi na mtenda dhambi bado. Hiyo ndio habari njema. Shusha mikono yako, weka mikono yako miwili kifuani, nitazame. Yesu akaenda pale kaburini, Yesu akamuua. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi, Jumapili alfajiri mapema, mwanamke mmoja anaitwa Mariamu akaenda kaburini, akaenda natazama pale kaburini ambako Yesu amezikwa, akakuta mlango wa kaburi uko wazi. Hakumkuta Yesu, hakumkuta Yesu kaburini. Akaanza kulia Mariamu, akachungulia, akaona malaika. Malaika wakamuuliza, unalilia nini mama pale kaburini? Mariamu akasema, wamemwondoa Bwana wangu na sijui walikompeleka. Analia Mariamu, haondoki. Anasema wamemwondoa Bwana wangu na sijui walikompeleka. Wamemwondoa Bwana wangu na sijui walikompeleka. Akasikia huku nyuma nyayo zinakanyaga. Mariamu akaangalia huku nyuma, akaona mtu anayekuja, hakujua ni Yesu.
Yesu akamuuliza maswali mawili, lakini Yesu, Mariamu hakujua ni Yesu. Yesu akamuuliza, unalilia nini? Unamtafuta nani? Malaika walimuuliza, unalilia nini? Hawakumuuliza swali la pili. Yesu anamuuliza Mariamu, unalilia nini mama, na unamtafuta nani? Mariamu akasema, namtafuta Bwana wangu na sijui walikompeleka. Kama unafahamu aliko niambie nikamuondoe. Tembea mpaka hapa. Tembea kwenye jukwaa. Tembea mkutano mzima. Funga macho yako. Alafu uone Yesu huyo ambaye yuko kaburini. Umuone akikutendea. Yesu anamuuliza yule mama. Na wakati huo Yesu hajajitambulisha, ameificha sura yake. Anamuuliza yule mama Mariamu Magdalena, mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Kilio cha Mariamu kilikuwa ni Yesu. Kilio cha Mariamu hakikuwa ni maiti ya Yesu. Mariamu hakusema natafuta mwili wa marehemu. Mariamu ambaye alijua hili ni kaburi, alipoulizwa unamtafuta nani, unalilia nini, unamtafuta nani, akasema namtafuta Bwana. Hivi mtu aliye maiti anaitwa Bwana? Yesu akaja, Mariamu akujua huyu ni Yesu, akamwambia, wewe mama mwanamke, wewe unalilia nini? Unamtafuta nani? Yesu akaongeza neno ambalo malaika hakumuuliza. Malaika alimuuliza pale kaburini, unalilia nini? Yesu huku nyuma anakuja pole pole, anamuuliza huyu mama, unalilia nini? Kaongeza swali la pili, unamtafuta nani? Usiondoke nje ya huu mlango haujasema kilio chako kuhusu mauti yako. Hukumu ya Mungu inakusubiri saa yote. Na shetani, mauti, mkuu wa mauti ameandaa siku usiyojua aiondoe roho yako. Mauti imesimama chumbani mwako siku ya leo. Ukiondoka hapo ukaenda nyumbani, inawezekana usifike nyumbani. Unavuka barabara tu, gari au bodaboda inakupitia. Mauti, kuna pawa inayoitwa mauti. Haijui rais, haijui daktari, daktari aliyebobea, haijui mwanajeshi, haijui komando wa kivita, haijui mwanasheria, haijui hakimu mkuu. Mauti, mauti. Hakuna mtu anayekwenda kuikwepa mauti. Na mauti ya pili ya jehanamu, kama hii ya kwanza tu ya mwili kurudi udongoni, hakuna namna utakavyoikimbia mauti. Mauti ya pili, Mungu kuja kufufua wale wote ambao walikufa wakiwa hawajasamehewa dhambi. Atafufua wote, atawatupa kwenye ziwa la kiberiti. Ninakuomba hivi, lishike neno la huyu mwanamke, lishike neno hili ambalo Roho wa neema amekuja kwenye uwanja huu leo. Yule mwanamke anatafuta Yesu aliyeuawa juzi. Yeye anasema huyo hajauawa, namtafuta mimi, ninachojua mmemweka wapi Bwana wangu? Niambie yuko wapi, niondoke na yeye. Mariamu anasema mmemweka wapi Bwana wangu? Nataka kujua yuko wapi. Popote mtakaponielekeza yuko kule, nitamchukua niondoke na yeye. Funga macho yako, nataka neno limoja tu. Huna muda wa miezi na miaka na miaka kwenye hii Tarime. Saa yako imewadia. Jioni ya leo ya tarehe 21 kwenye uwanja huu, Mungu amekupa neema. Chagua kuondoka na mauti uwanjani humu, ama kuondoka na aliyeharibu mauti. Hakubakia kaburini, mauti haikumshinda kabisa mpaka siku ya leo yu hai. Mimi nazungumza kwa niaba yake, amesimama mbele ya uso wako. Is addressing this to you. Anazungumza na wewe Yesu. Mariamu amemkosa kule kaburini, ametokea huku nyuma, Anamwambia, unalilia nini? Unamtafuta nani? Akasema, namtafuta Bwana wangu ambaye ndiye Yesu Kristo, niondoke na yeye. Sema, yuko wapi? Naitaka kuondoka na yeye. Inua mikono yako juu. Unajiandaa kumaliza maisha yako duniani kwa mauti ama kwa uzima wa milele. Viwili tu. Kwa mauti, mauti umekuwa nayo tangu ulipozaliwa tumboni mwa mama mpaka leo, haijakuondoa tu, saa yake haijawadia. Chagua sasa. Nimekuambia habari ya yeye ambaye hakubakia mautini, kaburini hayupo, yuko, na ndio maana anaitwa Mwokozi wa ulimwengu, Yesu Kristo. He is the savior of the world. Ni mwokozi wa makabila, ni mwokozi wa dunia, ni mwokozi wa mataifa, ni mwokozi wa kike, ni mwokozi wa kiume, ni mwokozi wa kila kitu chochote, hata ingekuwa ni mbuzi, ni kuku, ni ng'ombe, ni mwokozi wa ulimwengu. Lazima siku ya leo uchague mauti ile ambayo waliizalisha Adamu na Eva, babu zetu, na dunia nzima ikaingia kwenye mauti, au uchague Mungu aliyekuhurumia na mimi akaleta abatilishaye mauti, Yesu aliyefufuka, hayumo kaburini, na amekabidhiwa kazi hiyo ya kufufua, na amekabidhiwa kazi hiyo ya kubomoa, na amekabidhiwa kazi hiyo ya kuangamiza, na amekabidhiwa kazi hiyo ya kutegemeza na kunullify na kufanya invalid nguvu yoyote ya mauti kupitia namna yoyote, uchochoro wote ambao mauti ya shetani na hatimaye jehanamu ingekuandama wewe. Yesu amepewa mamlaka juu ya mauti, juu ya mwanadamu yeyote, uumbaji wa Mungu yeyote, ni Mwamerika, ni Mwingereza, ni Mwafrika au ni mtu wa Canada, ni kabila gani, Wakuria, Wachaga, Wahehe, Wahindi, wa Japani, wa China, Waingereza, Wajerumani, everybody ni juu yako siku ya leo kumkubali Yesu mwangamizaji wa mauti, kumkubali Yesu aliyeufufuo, kumkubali Yesu anayeweza kuishika mauti isiingie ndani mwako na kuinyamazisha na kuicondemn na kuiteketeza kabisa, kwenye figo, kwenye ini, kwenye mawazo, kwenye mwili wa nyama na damu, na kwenye roho yako. He condemns sin. Ana condemn, anahukumu dhambi. Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ana nguvu kama alivyokuwa na nguvu ya kushinda mauti, na Mariamu akamtafuta, hayupo, ameenda zake. Nahitaji leo ulie kama Mariamu alivyolia. Nahitaji leo Bwana wangu anitokee, niondoke naye. Lazima leo mkutano wote, mke na mume, lazima leo uamue kwamba sintakaa tena mikononi, sintakuwa mmiliki tena wa mauti. Mauti haitanifanya tena kuwa mtumwa wake. Sintakaa kwenye mauti, wala ya kwenda mochwari, wala mauti ya kwenda jehanamu. Mauti yote ya kwanza na ya pili mikononi mwangu namweka Yesu. Yuko wapi? Lazima ulie kama Mariamu alivyolia, nahitaji Bwana wangu niondoke naye. Funga macho yako. Lazima uondoke hapa kama Mariamu alivyolia na kilio chake Yesu akamtokea. Lazima uondoke hapa uende na Yesu nyumbani kwako. Lazima uondoke kwenye uwanja huu na Yesu Kristo milele ana wewe, milele ana wewe. Mauti, mauti na mauti ya jehanamu isikushike tena, maana Mungu amekusudia nimuokoe mwanangu. Huyo mwanake ni wewe. Funga macho yako kwa jina la Yesu. Funga macho yako. Magonjwa yako, kazi ya magonjwa hasa itaanza kesho, lakini kwa sasa hivi naenda kuponya karibu wote. Inua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu. Funika macho yako. Funika macho yako. Nifuate ninachosema. Alafu uone sasa hivi ukiokolewa. Mtaokolewa wote, karibu wote leo. Yaani dhambi zenu mnaenda kusamehewa uwanja wote. Utashangaa leo unaenda nyumbani, hakuna, wewe sio mwizi tena. Mwizi ni mtumwa wa mauti, mzinzi ni mtumwa wa mauti. Muda hautoshi. Funika macho yako, inua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu, nikuache mapema. Inua mikono yako miwili juu.
Fuata ninachokuambia. Sema Mwokozi wangu Yesu. No, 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 no. Sauti haijatosha. Sema Mwokozi wangu Yesu. Haijatosha. Sema Mwokozi wangu Yesu. Haijatosha. Sema toka moyoni, Mwokozi wangu Yesu Kristo. Mwokozi wangu Yesu Kristo. Mwokozi wangu Yesu Kristo. Nimesikia habari njema. Nimesikia habari njema za wewe kuibatilisha mauti, za wewe kuiharibu mauti, za wewe kuharibu mauti ndani mwangu sasa na hata milele, ndani kwenye mwili wangu, ndani kwenye roho yangu, ndani kwenye viungo vyangu, anzia utosi wa kichwani mpaka nyayo za miguuni mwangu, kwa mauti yako ya pale msalabani, kwa kuuawa kwako, kwa sauti kubwa, kwa kuuawa kwako pale msalabani Golgota, ukasema imekwisha. Inua mkono wako juu, maana sasa hivi na pepo wachafu wanaanza kwenda zao. Kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Mariamu akaja pale kaburini ulikokuwa umezikwa, akatazama, akachungulia, na haukuonekana mle, haukuwepo kaburini. Kumbe umefufuka, na wewe ni ufufuo wa mauti yangu sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ulioko mbinguni, ninainua mikono yangu kama nilivyo, nitwae kama nilivyo. Leo ni siku yangu, mwisho wa maisha yangu, mwisho wa maisha yangu ya kutumikishwa na mauti ni leo, ni leo, ni sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu wa mbinguni, nayatoa maisha yangu kwa Mwokozi wangu Yesu Kristo. Unitokee, unitokee Yesu, unitokee sasa hivi. Ninakuitika, ninakukubali kuanzia sasa, kwa moyo wangu, kwa roho yangu yote, uje unisamehe dhambi zangu zote. Ukishanisamehe, mauti ya shetani haina tena mahali pa kupitia na kunitumikisha. Na kupokea Yesu, na kupokea Yesu, Yesu Kristo, njoo sasa ndani mwangu, kwa damu yako uninunue, kwa damu yako uninunue, kama neno, kwa sauti kubwa, kama neno la Mungu wa mbinguni linavyosema kwamba Yesu ulitumwa na Baba yetu wa mbinguni kuja kukununulia watu wa kila kabila na ukoo na lugha na taifa. Yesu Mwokozi wangu, ninakiri dhambi zangu zote kwamba ni halali ya hukumu ya mauti. Na sasa Yesu uliye msamaha wa dhambi zangu na hukumu yangu, na kuinulia mikono yangu, na kuinulia mikono yangu na moyo wangu, nisamehe, nisamehe na kukubali Yesu, tangu sasa uwe Bwana na Mwokozi wangu, kwa jina la Yesu Kristo, la Yesu Kristo, la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, nakulilia, nipe sasa, nipe, nipe sasa Bwana wangu Yesu Kristo, niondoke naye. Njoo Yesu, ingia kwa sauti kubwa, njoo Yesu rohoni mwangu, Unisamehe, uniponye, uniokoe. Angamiza Yesu nguvu yote ya dhambi mwilini mwangu, rohoni mwangu, kwa damu yako, kwa roho yako. Haleluya, haleluya. Toka shetani, toka pepo, toka pepo, pepo wote wachafu, pepo wa dhambi, pepo wa kuiba, pepo wa uongo, pepo wa kutukana, pepo wa uzinzi, pepo wa magonjwa, toka, toka ndani mwangu, toka ndani mwangu, toka. Pepo wa miungu, roho ya mashetani na ibada ya sanamu, toka ndani mwangu kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Inua mikono yako juu, endelea kusema kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa wakati wako endelea, kwa wakati wako kila mmoja, kwa wakati wako endelea, sio pole pole. Kwa wakati wako endelea, kwa wakati wako endelea, kwa wakati wako endelea. Inua mikono juu, kwa wakati wako endelea, inua mikono juu, kwa wakati wako endelea, kwa wakati wako, katika jina la Yesu. Roho zote za dhambi, roho zote za mauti, pepo wote wachafu, katika jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, toka kwenye miili ya watu, toka uende, toka nguvu yote ya dhambi, nguvu yote ya kuiba, nguvu yote ya uzinzi, nguvu yote ya ukahaba, ya kuua, ya ulevi, ya kutukana, nguvu ya mauti, katika jina la Yesu. Pepo ondoka katika jina la Yesu wa Nazareti. Pepo chafu kwa jina la Yesu aliye hai. Pepo shetani na kazi zako, time is up, time is up. Roho zote za mauti, roho zote za pepo, pepo majini, katika tumbo, katika moyo, katika miguu, katika mgongo, kwa jina la Yesu. Pepo upo, pepo, pepo wachafu, pepo wachafu, dontoka kwa jina la Yesu aliye hai, dontoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pepo, ninakuamuru in Jesus name. Pepo majini yote kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Kama mpo, endelea, inua mikono yako, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako. Shike microphone hapo. Pepo mchafu, ninakuamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti, wanaodondoka huko waleteni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hii ndio saa ya Bwana, hii ndio saa ya Bwana. Kwenye hii ni toka kwa jina la Yesu. Katika tumbo la uzazi toka kwa jina la Yesu. Katika mgongo toka kwa jina la Yesu. Katika moyo kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pepo aina zote, pepo majini kwenye masikio, kwenye mgongo, na kuamuru utoke, utoke uende katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako. Hii ndio saa ya Yesu, hii ndio saa yake Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Pepo, pepo chafu, ninakuamuru kwa jina. Inua mikono yako juu, songa, songa, njoo kwenye uwanja, njoo, njoo karibu na jukwaa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Pepo mchafu, pepo majini, pepo wa dhambi, pepo wa magonjwa, pepo wa maradhi kwenye moyo wangu, kwenye kichwa, kwenye tumbo, toka kwa jina la Yesu wa Nazareti, toka uende kwa jina la Yesu wa Toka uende, toka mwilini mwangu, toka tumboni. Mleteni moja. Endelea kusema, endelea kusema asante Yesu, asante Mwokozi, asante Yesu, asante Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Endelea kusema asante Yesu, katika jina la Yesu. Mimi ninakuamuru mtoke mwanamke huyu, ninakuamuru pepo mchafu utoke, usimwingie tena, peleka katika jina la Yesu wa Nazareti. Endelea kusema asante Yesu kuniponya. Msiondoke, hatujafunga kwa maombi. Mlete. Baba Mungu mwenye haki, ninakuamuru katika jina la Yesu wa Nazareti, pepo majini, pepo mchafu, pepo ninakuapiza na kuamuru umtoke mwanamke huyu, wala usimrudie tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. I command you in Jesus name. I command you in Jesus name. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo aliyefufuka toka kaburini,
Endelea kusema asante Yesu.
katika jina la Yesu wa Nazareti, ewe pepo chafu ndani mwa mwanamke, umtoke, usimrudie tena, kwa jina la Yesu.
Endelea kusema asante Yesu. Endelea kusema asante Yesu.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Shusha mikono yako. Nahitaji uondoke hapa umemkubali Yesu leo na milele. Leo na milele. Fika nyumbani umwambie mke wako, mume wako, mimi na dunia na mauti na shetani, njia yangu ni juu mbinguni kwa Yesu. Mkubali Yesu leo kwamba ndiye fungu lako jema. Utubu dhambi zako leo. Never leave this place with one single sin. Usiondoke uwanja huu na dhambi hata ile ya kusunya. Na mwenye kuondoa dhambi ndani mwako, na akishaondoa dhambi na mauti, na akishaondoa mauti, ameshaondoa na jehanamu. Ni Yesu Kristo peke yake. Unamkubali leo akusamehe dhambi zako. Unakubali leo Yesu akuokoe. Unakubali mbele ya hadhara na mbele ya Tarime na dunia kwamba kuanzia leo nakubali Yesu anisamehe, nampokea kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Kama unakubali, inua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu. Funga macho yako. Sekunde 3, 4, 5 zitakazofuata atakuhudumu. Mimi nitakuhudumu kesho. Kesho utaona Yesu anavyoponya. Anavyoponya magonjwa aina yote. Unataka Yesu akuponye roho yako, shusha mikono yako. Unahitaji kumkubali Yesu akuokoe leo. Utubu dhambi zako meaningfully kabisa, permanently. Uokolewe na dhambi. Pombe hapana, kuiba hapana, uzinzi sitaki tena, utumishi wote wa dunia na shetani na maonjo yake, I just recant, sitaki tena. Unakubali kutubu dhambi zako kama Bwana alivyoniokoa mimi? Inua mkono wako juu, funika macho yako.
Basi wakati huu fuatisha maneno haya, sema: Ee Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea wewe, lakini sasa ninatubu, naomba unisamehe kwa jina la Yesu Kristo.
Nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, kosea wewe, lakini sasa ninatubu, naomba unisamehe kwa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia sasa nimesamehewa, nimekuwa mtoto wako, nimekuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa nimesamehewa, nimekuwa mtoto wako, kwa kiumbe kipya katika jina la Yesu.
Yesu nisaidie niishi maisha ya haki siku zote za maisha yangu kwa jina la Yesu.
Yesu nisaidie, niishi maisha ya haki siku zote za maisha yangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen.